Wajue Watanzania wanaofuatilia mpira huu wa miguu kwa wanawake, na hata timu ambazo bado, akisikia anakwenda kucheza na JKT Queens, cha kwanza anajipanga kuchapwa kizalendo. Wanajua kikubwa tu ni dakika 90 tuzikamilishe, na hatimaye kile tulichokihitaji alama tatu tuchukue, tuondoke tukiwa tunaendelea kupanda juu. Kwa hiyo
Maombi yako yalikuwa ni mashabiki wengi, leo wameitika na nyie mmekuja na mashabiki wengi.
Nilichokizungumza ni kwamba sasa hivi Watanzania kote wanaitambua na wanaijua JKT Queens na wanaifuatilia. Usione ukifuatilia kwenye mitandao humu ni balaa. Wapo wanaopongeza kwa sababu inawaburudisha, inawapa raha. Hata wapinzani wetu kwa sababu ya soka tunalolicheza najikuta wanashangilia JKT Queens. Hiyo ndiyo raha ya soka ukilijua na ukijua kucheza mpira, kuwafurahisha na kuwaburudisha watu. Kwa hiyo mashabiki hawa unaowaona watakuja tu. Ukiweza tembelea kila kiwanja ambapo JKT Queens inacheza, utakuta mashabiki wamejaa, wapo kwa wingi. Achilia mbali hizo timu zenu hizo zikicheza mahala na mahala ambako JKT Queens anacheza ni tofauti kubwa sana ya mashabiki wanaohudhuria, lakini pia wale wanaofuatilia kwenye mitandao. Najua ukiwa bora, wengi wanapenda kilicho bora, utawapata tu mashabiki. Na wakati mwingine hata mashabiki wa timu nyingine wanajikuta JKT Queens inapocheza wanahama, kwa sababu wanajua ubora uko wapi, furaha iko wapi na burudani wanaipata wapi. Kwa hiyo wanashangilia kilicho bora kinachowaburudisha.
Ligi kuu wanawake mpaka sasa haina wadhamini.
Naam.
Yes, rai yako wewe kama mdau wa mpira wa miguu?
Ni kweli ligi kuu ya soka hili la wanawake haina mdhamini, na ni kila timu inapambana. Inapambana, na baadhi ya timu zinaumia na nyingine wanagugumia tu, wanashindwa waseme wapi, lakini wanagugumia. Kikubwa ni kuomba tu mamlaka kama ikiwezekana wakafanya mazungumzo na makampuni, taasisi ambazo zitakuwa tayari kudhamini ligi hii, kwa sababu ni ligi kubwa sasa hivi na ina watu wengi wanafuatilia na watu wameonekana kupenda sana hii ligi ya wanawake. Bahati nzuri mimi niko kote, niko ligi ya wanawake, niko ligi ya wanaume. Ninaona namna ambavyo msisimuko unavyoongezeka na mashabiki wanavyoongezeka katika kushabikia na kushangilia mpira huu wa soka la wanawake. Kwa hiyo mamlaka kwa maana ya TFF wapambane. Wanapopatikana wadhamini, kila timu inakuwa na uhakika wa kusafiri, kila timu inakuwa na uhakika walau wachezaji wao kupata posho kidogo, kila timu inakuwa na uhakika wa chakula, mambo ambayo ni muhimu yanakuwa sawasawa. Tofauti wanaposikia sasa tunasafiri, wengine wanajichanga changa, wakope kope huko, wakifika huko wale chakula kwa mama ntilie, akiingia uwanjani kucheza anakimbia, akiguswa kidogo ameanguka. Kwa hiyo inapunguza kidogo ule ushindani wa dhati, lakini kama kila mmoja amejitosheleza, yuko sawasawa, ligi itapendeza, itanona na itakuwa na ushindani mkubwa kuliko pengine hapa.
Umezungumza ukokote, tulitamani pia kufahamu kipi ambacho kimepikwa na kinatarajia kupakuliwa pale ligi ya wanaume itakapoanza.
Ligi ya wanaume kwa sasa tuko kambini, tunaendelea na mazoezi na tumekuwa na mchezo wa kirafiki jana.